Bani Elie Mpanzu, lakini na kukataliwa.
Yes sir. Goli la Chama limezidi kwenda viral sana sana sana. Ukiangalia kwenye clip tofauti tofauti, hata huko nje Uarabuni, wapi, hata Ulaya kuna baadhi ya blogs zinaonyesha goli la Chama.
Miliki bado ni wa Simba. Chama kwa Elie Mpanzu.
Ni goli zuri kweli kweli, na kuna goli ambalo lina hadhi ya Puskas. Sasa kuna watu wanaita goli la Chama ni goli la Puskas, lakini goli la Chama sio aina ya Puskas. Puskas sio aina, Puskas ni level. Kwa kuna goli lolote likiwa zuri, ile unaweza kaita ukianza kucompare sana unaweza kusema ile goli lina level ya Puskas ambayo ni level ya FIFA, ambao huwa wanatoa ni tuzo ambazo wanatoa FIFA. Kuna kuwa wanaangalia magoli bora 9 kila baada ya msimu au mwaka. Wanaangalia magoli 9 ambayo ni mazuri, na kunakuwa kuna vigezo. Sasa hilo goli lenye level ya Puskas kunakuwa kuna vigezo ambavyo vipo. Sasa sio kila goli unaloliona labda ni ile goli la Chama lilofunga ile style ndio inaitwa Puskas. Hapana, ile Puskas ni level ya goli, kwamba goli lina level ya Puskas, kama magoli ambayo amefunga baadhi ya wachezaji. Alifunga Cristiano Ronaldo, kuna goli alicheza nafikiri ilikuwa ni kitu kama alifunga, ilikuwa ni Atletico sijui ni nani, alifunga goli la kichwa, aliruka usawa mrefu zaidi. Ile goli ilikuwa la level ya Puskas. Lakini kuna goli ambalo alifunga James Rodriguez mwaka 2014, ilikuwa pia la level ya Puskas. Magoli ya Puskas yako mengi kweli kweli. Kwa hivyo nikiyataja hapa nitakuwa napoteza muda na nitatoka kwenye maana yangu. Sasa goli la Chama limeingia kwenye level ya Puskas na watu wengi wamekuwa wakilijadili kweli kweli, na wengine wakasema kwamba huenda hata likaingia likachukua tuzo hizo za Puskas na nini ambazo ni FIFA huwa wanatoa kila baada ya msimu au baada ya mwaka wanachukua magoli 9 bora duniani, na hawaangalii. Mtu anaweza akakwambia kwa ligi yenyewe ya Tanzania unaambiwa hiyo magoli ya Puskas. Sasa wao waangalii ni mechi inachezwa wapi, ni ligi gani, ligi namba ngapi kwa ubora, ni ligi yoyote. Hata Tanzania hapa wana uwezo wa kuchukua goli hilo la Puskas na kwenda kuliweka kwenye ranki za level za Puskas, FIFA Puskas Award ambazo zinatolewa kila baada ya mwaka. Ukiangalia goli hilo la Clatous Chota Chama limefungwa katika ligi ya Tanzania, lakini vigezo ambavyo wanaangalia ni ugumu wa goli, ubunifu wa goli, creativity, wanaangalia pia na uzito wa mashindano kwa maana ya mechi, yani kwa maana umuhimu ule, ubunifu, ugumu na uzuri pia wa goli, namna ambavyo goli limekuwa zuri. Lakini unafaa kwa nini inaitwa Puskas? Hiyo Puskas asili yake ni nini? Puskas limetokana na mchezaji wa Hungary ambaye alikuwa anajulikana kama Ferenc Puskas. Huyu Ferenc Puskas alikuwa ni mchezaji ambaye anafunga magoli mazuri zaidi, alikuwa anafunga magoli mazuri kila, yani enzi zake za ubora, yeye alikuwa akitupia goli, anatupia magoli makali kweli kweli, alikuwa anaga mambamba. Sasa kutokana na FIFA kutaka kumwenzi Puskas, basi ndio maana magoli mazuri yote yakawa yanaitwa Puskas. Yes, kwa hivyo bwana jamaa wetu huyu Puskas alikuwa ni hatari zaidi huko Hungary huko. Jamaa anapiga boli balaa. Hizi tuzo anaweza akachukua mwanaume, anaweza akachukua mwanamke, iwe ligi ndogo iwe ligi kubwa. Hata kwenye mashindano ya kawaida tu, magoli ya mazuri anaweza kaingia kwenye tuzo hizo hapo. Na ukiangalia aina ya magoli ambayo anafungwa NBC Premier League, ni wazi kuwa soka la Tanzania linaendelea kukua sana, kwa sababu goli la Chama linatajwa kuwa kwenye level ya Puskas, inaonyesha ni ubunifu wa hali ya juu, ujasiri wa kupiga ule mpira kwa staili ile na nini, na ule ubunifu pia ni wazo ambapo, kwa sababu akiangalia ile mikimbio, mjongeo ambao alitoka paka kukuta mpira na aina ya goli ambalo amelifunga. Hii ni ishara wazi kwamba ligi yetu kuna namna ambavyo inazidi kukua. Kuna goli ambalo amefunga ni Namungo hivi, goli fulani vizuri kweli kweli, ni goli la kama acrobatic ile. Watu wakasema unaona sasa, wakaanza kulikompea na goli la Clatous Chota Chama. Wewe kwa unavyoona nafikiri goli Namungo alikuwa anacheza Namungo na nani bwana? Namungo na imenitoka kidogo, goli la Namungo na nani hawa? Ukiangalia ile goli ni goli zuri kweli kweli, alifunga mchezaji huyo wa kitu kama Namungo. Goli zuri ambalo limefungwa kwa ustadi wa hali ya juu, lakini kuna namna ya ushindani ambao watu wameweka goli la wameweka Tunaona kuna Rushine Derrick pamoja na Allan Okello. Wanakuambia kwamba namna ambavyo Allan Okello amemburuza Rushine Derrick chini, kwa kuna ushindani na nini, wanaanza kucompare. Mimi naona kama anacompare vitu vile tofauti kabisa, na compare maji na moto, ni vitu ambavyo havifanani kabisa, ni vitu ambavyo vinatofautiana katika level. Sasa goli kama lile la Chama unaanza kulinganisha, oh, unaonaje sijui kamburuza, ni kitu ambacho yani hakina afya kwenye mpira. Ni ushindani sawa, hii sio tu kwa ni ushindani, lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tushindane, tuoneshe katika dabi, lakini hilo ameforce. Unaweza kusema kwamba kuna vitu vya kuanza kulinganisha, lakini ile umeforce kulinganisha kitu ambacho bado hakistahili kulinganishwa, kwa sababu kudondoka, ukiangalia Rushine Derrick pale alidondoka chini mwenyewe, hakuna mtu ambaye alimdondosha pale. Haina uwanja cha kucomplain pale, ni uwanja ulikuwa una changamoto kidogo, yani kulikuwa kuna maji, ni hali ya mvua, hakuna chenga yote ambayo alifanya yule Allan Okello, hakuna kitu cha hatari ambacho alikifanya Okello, na hata pasi yake haikuwa na madhara, haikuwa kusababisha goli. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unaweza kuwa tukichukue katika ile nani. Kwa unasikia na hiyo promo na wanasema kwamba ni clip ambayo wataiuza kwa shilingi 5,000 na nini. Kwa jinsi unavyoangalia unafikiri goli la Simba Sports Club ni goli ambalo nafikiri lingeuzwa kwa shilingi ngapi kama angetaka kuliuza nao? Lakini moja kwa yote ni goli ambalo lastahili kuingia katika tuzo za Puskás. Ni goli zuri lenye ubora, na tukiangalia magoli ambayo wameshiriki ni watu wazito kidogo, wameweza kuingia katika tuzo hizo. Kwa hivyo hata Chama tusimchukulie poa, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaifanya ligi yetu inaonekana ni moja kati ya ligi bora zaidi, kwa sababu mipira ya kawaida, kitu cha yani mpira mgumu anaofanya unakuwa mpira wa kawaida. Anafanya mtu yote ambaye anaangalia mpira anaona mpira ni kitu simple sana. Shida moja ingia akacheza wewe kama Chama. Kuna mtu atakwambia kwamba oh, Chama ni slow sana, Chama anapozesha game, Chama sijui nini, lakini unaambiwa shughuli ambayo anaifanya Chama, mchezaji wako kwenda akamlete pale akafanya ile shughuli ambayo anaifanya. Chama ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana mikimbio ya hatari zaidi, japo anaenda slow, lakini ni mchezaji ambaye kabla hajashika mpira tayari ashajua mpira ataupeleka wapi, akishaupokea anajua hapa nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo hata ile Puskás huenda alikuwa anajua akipiga hivi mimi nitapiga hivi, ndio maana unaangalia alishajua kwamba Diarra hapa muda huu atakuwa anasogea mbele. Kama atakuwa amesogea mbele, mimi nikipiga tu kampira nikakipotezea direction nikakiongezea, tayari nitakuwa nimeshafanya chochote kitu. Kwa hivyo hongera sana Clatous Chota Chama kwa yote ambayo umekuwa ukiyafanya bwana. Mimi nikupe hongera, lakini pia mpira wetu na magoli mazuri tunakuwa tukiyaona hapa. Nitakuwekea baadhi ya magoli ambayo kwa hapa Bongo yana hadhi ya Puskás, afu uanze kucompare na Clatous Chota Chama goal. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.